Bo, nadhani kama problem kubwa tunayo ni comment on appelle ça, namna wanapanga ma nani yetu ma mechi yetu, unasikia namna wanapanga ma mechi yetu iko shida kubwa sana, shida kubwa. Mnaona tulitoka hapa tulicheza match ya Mwanza, tulicheza hapa na Alliance. Okay? Unatoka kucheza na Alliance, kesho yake unakamata ndege ya saa 12. Okay? Kwa kukamata ndege ya saa 12 inafaa ulamuke saa 10. Unasikia? Wakati unaamka saa 10, mchezaji anaenda anafika Dar es Salaam, alishakuwa karibu wiki moja, wiki mbili, ana familia yake iko tu kempo, sababu mamechi iko karibu karibu, wachezaji iko kempo. Donc mchezaji ana kazi, ana wakati wa kufanya chochote. Okay? Kuna wachezaji wengi, mwe wenyewe mnajua wachezaji wenu wa Tanzania gisi wanakuwaka. Wengi sio wachezaji wenyewe iko serious kabisa, professional. Hawana ile nani mentality ya wa professional. Wakati unafanya vile, unafika asubuhi na magharibi unaingia tena kempo saa 2. Unaingia tena kempo sababu unapaswa kwenda Mtwara kufanya mazoezi kule. Na Mtwara, wakati unaenda Mtwara utaamuka saa gani? Wanasema tuamke saa 10, saa 11 kusudi tufike saa 7 kwa kufanya mazoezi nani? Unasikia? Ilishakuwa siku mbili mchezaji alale usingizi. Kila mara alamuka saa 10, saa 11 na unacheza Mtwara. Wakati unacheza Mtwara kesho yake inafaa kurudia saa 10 kulamuka, saa 11 tunaondoka. Sababu gani? Tutafika Dar es Salaam siku moja, kesho yake tunapaswa kuondoka kwa kwenda Mwanza. Na kwa kwenda Mwanza ndege ni saa gani? Saa 12. Inafaa tena ulamuke saa 10. Ukishafanya vile mara tatu mara nne, niambie mwili wa mchezaji gani anaweza kukimbia miniti 90, sijui namna gani mnasema. Namna gani mchezaji atakimbia? Hawezi kimbia. Inakuwa tu tunacheza kwa kucheza basi tuseme wa push push moral ikuwe nini, me mwili haipende, mwili haipende. Me nisie tunafanya ile tokea mwanzo wa mwaka. Kuna wenzetu pale Simba anatembea vile. Atembee vile. Mkaangalia leo. Leo ndio wananiambia, mimi sikuwa najua. Wananiambia Simba anabakia na mechi 16. Mechi 16 ni kipande ya ligi mzima. Ligi iko na mechi 19, na kama kuna mechi 16 au yacheza inabakia mwezi moja na nusu ligi malizike. Uko na mechi 16. Mnaambia inchi yenye inakuwaka vile. Me Yanga anatembea siku mbili siku tatu anacheza huko. Siku mbili siku tatu. Hapa si mnaona waweza tupangie mpango tarehe 29 tunacheza na nani? Azam. Tarehe 1 tunacheza FA. Unaona? Sasa mtaniuliza mnashinda mbili sio mingi. Ni kwangu ni mingi kufuatana na condition physique ya wachezaji wangu. Mbili inatosha. Inatosha sababu naona kama wachezaji hawezi kufanya ya kushindia pale kufuatana na hii nawaambia hawezi kufanya siku 8, siku 12. Na kuna siku 4 yenye mchezaji alale usiku.
Lakini mwalimu, tumeona
Lale ana machi 6 au 7 ya wengine. Mkaangalia nani ile timu ya Algeria hawana machi 6 au 7. Ratiba ni kusema kama TFF inafaa aendeshe nani mpia gisi manchi yote inaendesha.
Na ni kweli tuko katika hali mbaya na kila mtu anafahamu hilo, haliwezi kupingika, lakini ligi bado haijakwisha.
Bado pengine mna nafasi unavyofikiri.
Nafasi kusema kweli ligi bado haijakwisha kifupi, lakini kwenye ligi lolote linaweza kutokea, huwezi kujua. Hata katika maisha haitakiwi kukata tamaa. Mtu yote anatakiwa anayekata tamaa katika maisha, huyo lazima ajiulize mara mbili.
Unafikiri sasa kitu gani kipi ambacho mtaweza kukifanya kuhakikisha mnabaki kwenye ligi?
Bado mechi hazijaisha, kwa hiyo bado tunaendelea katika mechi zilizokuwepo. Na siku zote mtu anayeshuka mpaka ligi kufanya nini? Inapokwisha ndio anafahamika nani anayeshuka, nani ambaye hashuki. Na anatangazwa na nini? Na chama cha mpira ambacho nini kinachotawala nini mpira hapa Tanzania.
Leo kiufundi pengine mmepwaya sehemu gani kiufundi?
Kifupi makini ndio uliokuwepo hasa katika swala defense, makini ambao ulikosekana na nafasi za chini walizopata wamepata nini? Kuzitumia.
Kuelekea michezo inayofuata pengine?
Tumesema ligi bado haijakwisha, kuna michezo inakuja, kwa tunaendelea katika nini? Michezo inayokuja.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba.
M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi, ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha, weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.